Yes, bwana, tukiwa tunaendelea kufurahia muziki mzuri wa washikaji zetu kutokea hapa Tanzania kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Tunafurahia kila siku, si ndio? Kama tunafurahi basi sometime tunawapongeza wanapokuwa wamepatia na kuwakosoa sio kesi. Sasa leo nakudondoshia list ya ngoma ambazo Diamondplatnumz amefanya sampling either ya melody au ngoma kama ngoma, nikimaanisha beat. Na hii imekuja mara baada ya wenetu Nigeria kuonekana wao tumefanya sampling ya ngoma nyingi kutokea kwao, na wao Nigeria kuja juu na kumine Diamondplatnumz mpaka page za udaku kutokea kule nchini Nigeria, na wao kumine Diamondplatnumz kwamba why man this is enough. Sasa right now naanza na ngoma ambayo ndio ina trend kwenye digital platform kibao, ngoma ambayo Diamondplatnumz ameshirikishwa na Jux inaitwa Enjoy. Hii ngoma imefanyiwa sampling kwenye ngoma inaitwa Who Is Your Guy Spyro. We know Spyro juzi tu ametoka kufanya collab pia na Diamondplatnumz, mpaka watu wanasema maybe that's a reason hii ngoma imetoka kwake.
Ainasema bora
Bora ni enjoy. Maisha mafupi.
That guy is my guy.
Apart from Spyro na Who Is Your Guy, ngoma nyingine inatoka kwenye EP ya Mbosso, Kan EP, ngoma inaitwa Yataniua. Mule ndani Diamondplatnumz amekopi some melody kutoka kwa Asake.
Na watakoma je ile pati nyama choma je aje.
Money long 'cause I don't buy shit. Now everybody want to tear my shirt. I just blow, but I know myself. Before them.
Ngoma ya Asake inaitwa Peace Upon You au Assalamu Alaikum. Lakini pia kwenye Yataniua hiyo hiyo Diamondplatnumz amekopi baadhi ya vitu kutoka kwa mshikaji kutokea pale South Africa anaitwa Young Stunna. Yeah, ngoma moja imefanyiwa sampling mara mbili kutokea sehemu tofauti tofauti. Ukiachana na hiyo, kuna ngoma inaitwa Gidi. Yeah, we all know Gidi Gidi, yeah. Amefanya sampling kutoka kwenye ngoma ya wizkid inaitwa Show You My Money. Kuna kitu amechukua mule, yani amechukua maneno kabisa ambayo ametoka kwa wizkid hayo. Kwenye ngoma hiyo hiyo ya Gidi amefanya sampling kutoka kwenye ngoma ya Gibona ya Burna Boy. Kuna
Gida.
baadhi ya maneno Platnumz ameyatumia kutoka kwenye hiyo ngoma. Ukiachana na hiyo, kuna Babalao. Yeah, Babalao ni ngoma ambayo imefanywa na mwenetu Naira Marley kutokea pale Nigeria. Platnumz pia amefanya sampling maneno fulani na melody zimetoka kwenye ngoma ya hiyo ya Naira Marley.
Dangote babala, Simba babala.
Ó tẹsẹ̀ lébọ̀. Yahoo ni babaláwo. Yahoo ni babaláwo. Ó lè lẹ́ everybody. Ẹni lẹ́.
Sasa the question is, tunafurahia kukaa trend, tunafurahia vita imerudi upya kwenye muziki wetu, lakini kila kitu tunakopi, kwa sababu sio mara ya kwanza Platnumz anahusishwa na haya mambo kukopi hata video. Yani it's not about music kama hivi, lakini pia hata video amekuwa akizikopi. Sasa kweli tunaenda kutoboa kwenye yale ambayo tunataka kutoboa, kama ambavyo kila siku tunasema, tukawapige Nigeria, twende BET, twende Grammy, tukachukua matuzo kwa mfumo huu ambayo legend kama Diamondplatnumz, mtu ambaye watu wengi wanamtizama yeye kama mfano wa kuigwa, lakini anakopi. Tunaweza kweli kwenda kutoboa? Drop your comment kwenye page yetu ya Instagram pale Lokoma TV, lakini pia kwenye YouTube channel yetu down hapo. Hebu tuambie unafikiri tunaenda kutoboa kwa mfumo huu? Ngoma takriban 4 kama sio 5 zote zimefanyiwa sampling na Diamondplatnumz. Tunaenda kweli kwa beat hawa Nigeria au unafikiri tutaendelea tu kujisifia na trend za YouTube? I go by the name El Nino, the Golden Poison Voice. Make sure umesubscribe YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram page ya Lokoma TV. Tutakuwa umetisha sana. Oi.